Nilivyofunguliwa nikajua tayari niko Mbeya. Kaona kweli. Kwa hiyo tukaenda maeneo yale ndo nikaja nikaoneshwa bwana mdogo wako huyu. Lakini waliponiambia kwamba yani yule mtu ambaye nimemuingilia alikuwa ni mdogo wangu. Niliumia sana. Niliumia sana. Yaani nikajiona sasa kama nilikuwa nataka nitibu tatizo nimeongeza. Sasa nikajiuliza nakuaje, kwani mtu mwingine, mbona mniambia kuna mtu mwingine tofauti na huyu? Akasema sijui, yani kwamba sijui ilikuwaje, sijui damu, sijui nini, sijui nyota.
Pole sana.
Asante.
Na ilikuwa ni mara moja?
Pale ilikuwa ni mara moja, lakini toka hapa mdogo wangu akananisumbua. Ni kama nataka mchezo tu.
Leo tupo na ndugu yetu hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika mambo ambayo amepitia ni makubwa na mazito. Kuna mengi sana ya kujifunza katika hili. Hii ni hard movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana katika maisha. Hakika hii itakuumiza na itakupa funzo kwa kila mwanadamu. Kuna mambo ambayo anapitia, himradi tu mambo yakae sawa. Unajua maisha hususan katika jamii zetu za Kiafrika kuna mambo mengi ambayo watu wanapambana katika harakati kujikwamua katika uchumi. Atatuambia anaitwa nani na ilikuwaje mpaka leo hii yuko na sisi hapa. Kuna mambo mengi sana ambayo anaamua kuyatoa katika moyo wake, himradi tu mambo yawe clear kabisa katika nafsi na katika Mwenyezi Mungu wake. Kaka, habari?
Salama.
Kwema?
Kwema sana.
Tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi na kiujumla tunataka tufahamu maisha kiujumla kwako kama ulivyotuambia mwanzo.
Mimi natokea Mbeya, asili yetu Kyela. Naitwa Agostino Mwaifunga.
Okay. Na huyu ni nani?
Huyu hapa ni mdogo wangu.
Haya, tungependa kuanza kufahamu Agostino Mwaifunga. Tunataka tufahamu mwanzo wa harakati yako ya maisha na sababu ya kufanya sisi tuwe na sisi hapa kuzungumza haya ambayo yamekutokea katika maisha yako.
Kwanza nianze kumshukuru Mungu, leo ni mzima. Maisha na safari ndefu sana bro, na sijui kuna watu wamefanikiwa, ndani kwenye vifua vyao kuna siri nyingi sana, kubwa sana. Uhalisia yangu nilikuwa kipofu, nilikuwa sioni, sioni kabisa. Sisi nimezaliwa Mbeya na mdogo wangu hapa Kyela, tumeishi huko. Maisha yalikuwa magumu sana wakati nikiwa sioni. Mimi ndio nilikuwa kaka, niangalie familia, nakula nini, naishi vipi. Tulikuwa tunaomba barabarani, tunaomba watu tusaidie, lakini maisha yanaendelea kuwa magumu sababu kila siku watu watawasaidia, kitu ambacho hakiwezekani. Nilikuwa natamani siku moja na mimi niwe kama watu wengine, niweze kujitafutia na kuongoza familia yangu. Kama nilivyosema, nilikuwa kipofu. So kwenye kutafuta msaada nilikutana na mzee mmoja, nilimuelekeza shida zangu, alinielewa na alitaka kunisaidia. Hivyo ni story ngumu kidogo, ila Nimependa kushare na watu ili wajue kwamba kuna changamoto nyingi sana watu wanapitia. Alinipeleka sehemu ambayo sijui kwa kweli.
Sababu ulikuwa huoni. Na ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa kama kwenye 2000 hivi. 2000. Nilikuwa mdogo sana. Mdogo. Nilikutana na watu ambao sikuwahi kuwafahamu. Walinipokea, walinilea nikiwa na mdogo wangu. Nafikiri kwenye 2007 hivi, 2008 waliniambia umekuwa unahitaji kujitegemea, ufanye maisha yako. Unajua bado nilikuwa sioni na siko sawa kiuchumi. Niliamini kwamba wale ndio watakuwa ndugu zangu, msaada wangu mkubwa kwenye maisha yangu. Waliposema wanataka kuniacha nitegemee, nikaomba msaada wanisaidie, at least niwe nina kipato. Waniambia kama unataka tukusaidie, kuna vitu unatakiwa kufanya. Nilikubali kwa sababu nilikuwa naona watu tayari walikuwa wamejitolea kunisaidia kwenye maisha yangu. Wanipeleka sehemu ambayo sijui. Waniambia sasa tunatakiwa tukuunge. Basi tukabidi nikubaliane nao. Wakaniambia hapa usoni kuna chama inabidi ujiunge. Na mimi nilikuwa sioni, nilikuwa sijui ni chama gani. Kwa hiyo nikafika kama vyama vya kawaida tu kwamba unajiunga labda unafanya kazi baadaye unalipwa. Kwa hiyo nikabidi nikubali. Ila wakasema kuna masharti. Sharti la kwanza, lazima ulale na mtu. Mtu. Nikajiuliza kulala vipi yani? Wakasema lazima ufanye mapenzi na maiti. Maiti. Nilishtuka sana. Nikasema kuna masharti mengine. Wakamba mengine ni magumu zaidi. Yaani hili ndio jepesi. Nikasema basi hebu kwanza niambieni jingine tofauti na hili. Wakaambia we macho yako ni nuru sana. Tumeangalia macho yako, macho yako yanaweza akaona. Kwa hiyo kama utakubali kulala na maiti, si tutasaidia pia macho yako yataona. Niliposikia vile nikasema kama inawezekana na mimi natafuta maisha. Alafu nishakuwa kipofu, yani sikioni hata hiyo maiti yenyewe siwezi kuiona hata nikilala nayo. Kwa nini nisifanye hivyo?
Na ushaambiwa unapona.
Na ushaniambia napona. Nikaona bora nifanye. Kweli siku wakanichukua mpaka sehemu ambayo sijui, nikalala na maiti. Nikalala na maiti. Nimemaliza karudi. Sikapita kama wiki moja hivi. Sasa nikanajaribu kumuulizia yule mwenyeji wangu kwamba inakuaje? Mbona sioni mrejesho wa aina yoyote? Akasema basi natakiwa twende tena. Tukaenda tena. Tulivyoenda tena wamesema ile ya kwanza ile umefaulu, sasa kuna hii ya mwisho. Nikauliza ya mwisho ndo iko vipi?
Wakaambia hii ya mwisho sasa pia unatakiwa ulale na mtu mwingine lakini mwanaume mwenzako.
Yaani ulivyolala na maiti hakuna impact yoyote ambayo ilitokea. Hakuna mafanikio yoyote. Lakini bado ukaendelea kuamini kwamba huko kuna mafanikio.
Yani nilivyolala na maiti nilivyorudi nyumbani, yani nilihisi kama kuna fulani, kwani kama watu tafrija fulani, sherehe fulani wanafanya hivyo hivyo, yani kama pongezi fulani hivyo wananipongeza. Unaelewa? Lakini tofauti napo sikuona kitu chochote kinachoendelea. Yani niliona tu maisha yanaenda kama kawaida. Sababu nilikuwa najua nikishamaliza vile watanipa hela, alafu nitafanya mtaji wa vitu vingine. Lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo nilivyorudi nikaona maisha tu yameendelea vile vile. Kwa hiyo nikajibu kuulizia, kwa hiyo ikabidi ndo akasema turudi tena. Kwa hiyo akasema ili sa chama kile kiwe niingie rasmi kwenye hiko chama chao na niwe na mafanikio, inabidi nilale na mwanaume. Unaelewa? Kwa hiyo nikajaribu kuuliza yani mnalala vipi? Unaelewa? Mara kwanza walikuwa wanataka mimi ndo nilale na huyo mwanaume. Nikamwambia hiyo haiwezekani.
Yaani wewe mwanaume akulale. Yaani wewe akudate kama mwanamke.
Nikamwambia hiyo haiwezekani. Unaelewa? Kwa hiyo nikabidi nikamwambia hiyo haiwezekani. Akasema basi tofauti na hapo, basi wewe ndo mlale mtu. Mimi nikamwambia lakini mbona kama masharti yenyewe ni ya yani kama ni ya ajabu sana, yani sijawahi kuona ni masharti kama mbona kama ni ajabu sana, yani kama mbona kama kuna nguvu za kichawi, yani kama hivyo kama vitu vya kichawi chawi hivi, sijaelewa, yani sijaelewa hiki chama kiko vipi. Aliponiambia bwana, yani hapa tukwambie kitu bwana, hiki chama bwana, hiki chama ushajiunga, uvalala tu na maiti pale, hiki chama kwa tayari umeshaingia. Na sisi kaida yetu huwa tuna shoot. Tunachukua video. Yaani sababu video yako sisi tunayo. Umeelewa? Na tumesha baadhi ya viongozi wetu washaiona na wao wamekupitisha kutokana na ujasiri wako. Kwa hiyo tofauti na hapo sasa ukisema ukiuke hii tena itakuwa iko tofauti sana. Yaani lazima kuna kitu kitakupata kibaya tofauti na hapo. Nikasema sawa. Nikasema kwa hiyo nikifanya hivi ndo mafanikio yatakuja. Akasema yeye ukifanya hivyo haraka sana ndani ya wiki mbili mafanikio yatakuwa yamekuja. Nikasema kwa hili sasa hivi naombeni muda kama siku mbili tatu. Kwa hiyo kweli wakanipa muda kama wiki mbili. Nilikuwa na ndugu yangu kaenda nikamuelezea, kanisikiliza, ananiambia kama unahisi kama watakuwa na mafanikio, kama unahisi hivyo afu tayari ushafanya hiko kitu cha kwanza, hapo hamna jinsi, kwa sababu hata tofauti na hapo mimi ninaona tumekuja sehemu ambayo si sahihi. Umeelewa? Yaani sehemu si sahihi kabisa. Yaani mimi nilikuwa nashindwa kuambia kwa sababu nilikuwa nahisi utakuwa una hofu. Lakini haya mambo ambayo mimi ninayaona, yani sio mambo ya kibinadamu kabisa.
Ndugu wako anakuambia hivyo.
Sasa akanazidi kunitisha. Yaani akazidi kunitisha kwa kweli, nikanaogopa vipi? Akasema yani tofauti na hapo usipofanya hivyo vitu basi mimi wewe au mimi mmoja wetu anaweza kazurika, sababu yani wanakuja watu ajabu muda mwingine wanakuangalia, wanakuja watu ajabu muda mwingine umelala wananitoa wanakutazama. Yani kitu kama hiko. Hata usiku yani wewe uone hata usiku kuna baadhi ya vitu vinaendelea mimi sivielewi. Nikasema kwa hiyo nashauri, nikasema kama unahisi kama ukifanya hivyo atakutoa, ni heri tutoke. Ni heri tutoke tukaenda kufanya maisha mengine. Kutoka leo spirit ngona yani kama mdogo wangu vitu vinamtokea vitu kama hivi, inaweza kumtokea kitu cha ajabu kisa mimi. Alafu na mimi ndo nimesababisha. Basi nifanye mambo asiwe mengi. Basi nikakubali. Nilivyokubali nikabidi nitafutiwe mtu wa kulala naye. Umeelewa? Nikaenda nikalala naye kwa sababu nilikuwa sijamuona. Nikalala naye. Baada ya kulala naye kweli kwa tupa hela
Yaani ulimuingilia kinyume na maumbile. Mwanaume mwenzi.
Lakini muda huo ambao nimerudi nyumbani, kwanza sikurudi nyumbani, waniambia hawezi kwenda nyumbani kwanza kutokana umekubalia imepita hii, inabidi twende kwetu. Kwa hiyo nikabidi kwenye makampuni yao hayo. Nasema secret huko, naingia kwenye mapango huko ndani ndani, yani bonge la pango, yani nilikuwa naambiwa tu pango, nasikia tu maji tu yanachuruzika kama maji kama kuna korongo fulani.
Ndo nikaenda huko, nimekaa kama wiki. Umeelewa? Akanipa baadhi ya madawa. Nilianza kupona nikiwa kule macho. Lakini kwa sababu kulikuwa na kiza, nikawa nahisi bado kama sioni. Ila nilivyotoka pale sana, toka juu ndo unaona sasa macho yangu yanaona. Yaani nilivyokuwa natoka mapangoni, nilivyokuwa nasogea juu sasa, sababu si kwamba tumemaliza wiki mbili, nilikuwa nasogea juu ndo nilikuwa naona ya mwanga sasa. Natogea na mbona kama naona, nasogea nasogea mpaka nikasogea nje ndo nikaona kweli naona.
Huko kwenye mapango kulikuwa na nini labda unaweza mpaka kikakufanya wewe uone baada ya kufanya ile tendo?
Kwenye baada ya kufanya lile tendo ndo aliniambia sirudi nyumbani. Wakanipeleka kwenye hayo mapango. Huko mapangoni, kazi ambayo nilikuwa nafanya huko mapangoni nilikuwa nalala, yani nalala kama kwenye maji, umeelewa, kwenye maji, kwenye matope, kwa sababu nilikuwa sioni. Nalala kwenye maji, kwenye matope, kwenye nini, yani of course ile pango lilikuwa na kiza kinene. Yani kitu ambacho unahisi ukigusa tu kwamba hili ni pango. Alafu nilikuwa mwenyewe. Yani watu wanakuja unaongea nao lakini hamuonani face, yani sura hazionekani vizuri. Ila wanaongea anakuambia bana mimi mtu fulani, kwa sababu akisema mtu fulani namjua ni mtu fulani. Mimi mtu fulani. Alafu huyu mtu fulani kaja kwa ajili ya kitu fulani. Okay, kwa hiyo pale wanakaa na wakawa wanashikashika macho wananipa dawa. Siku zingine lakini mara wanalala hivi, mara nahisi ile tope, unalala kwenye tope, unalala kwenye maji tofauti tofauti, mara kesho, mara leo ya moto, kesho ya baridi, yani hivyo, kwa sababu yani ile pango ni kubwa kwa kweli, pango kubwa sana. Kubwa sana. Kwa hiyo siku ambayo natoka ndo nikajiona baada ya wakati nasogea juu ndo nikaona napona, nimepona yani macho. Nikaona kweli. Sasa nikauliza sasa jamani hapa tayari mimi sasa naona, nashukuru sana. Unanielewa, lakini ndugu yangu na hicho kiasi na ile hela ambayo umeniahidi inakuaje? Kwa akasema wewe usijali. Kwa hiyo ikabidi wanichukue tena pale, wanifunge kitambaa, bado kwa nasema naona, ikabidi wanifunge kitambaa waniingize kwenye gari. Kwa hiyo tulitembea,
Na mdogo wako ulimuona wakati unaenda huko au mdogo wako ulimwacha, uliingia wewe mwenyewe kwenye mapango?
niliingia mwenyewe, yani nilipotoka kule kufanya lile tendo nienda moja kwa moja kwenye mipango. Kwa mdogo wangu sijamuona. Nilimuulizia akasema mdogo wangu anaendelea vizuri usijali. Kwa hiyo nilipotoka tulitembea takriban masaa kama 8 9 hivi nikiwa njiani. Kutoka tu hapo kwenye ile pango nikiwa njiani. Nilivyofunguliwa nikajua tayari niko Mbeya. Nikaona kweli. Kwa hiyo tukaenda maeneo yale ndo nikaja nikaoneshwa bana mdogo wako huyu. Lakini waliponiambia kwamba yani yule mtu ambaye nimemuingilia alikuwa ni mdogo wangu. Niliumia sana. Niliumia sana. Yaani nikajiona sasa kama nilikuwa nataka nitibu tatizo nimeongeza. Sasa nikajiuliza nakuaje, kwani mtu mwingine, mbona mniambia kuna mtu mwingine tofauti na huyu? Akasema sijui yani kwamba sijui ilikuwaje, sijui damu, sijui nini, sijui nyota.
Pole sana.
Asante.
Na ilikuwa ni mara moja?
Pale ilikuwa ni mara moja, lakini toka hapa mdogo wangu akananisumbua. Ni kama nataka mchezo tu. Lakini kutoka hapo kweli kulikuwa na hela at least, lakini mdogo wangu nikatayari kasharibika. Akawa ananisumbua, yani ule mchezo anataka nimfanyie. Mimi nilifanya tu yani ili maisha yabadilike, lakini sio kwamba nimefanya labda napenda. Sasa sijajua yani akanisumbua, yani anisumbua. Nimejaribu kumpeleka sehemu za madawa angalau hata nini, lakini imekuwa iko tofauti sana.
Sasa huwa akikusumbua hivyo kwamba nataka tena, huwa unamkubalia, unafanya naye tu? Ulikuwa unafanya naye?
Kwa aibu sasa unamnusu vipi sasa yani sehemu nyingine. Kwa hiyo nilikuwa nafanya maji tu yani nitunze siri, yani iwe tu ni sisi tu ambao tunajua. Umeelewa? Sasa najifikiria kuna kesho nipo, kesho sipo.
Sasa ataishije yani?
Sasa pesa ina maana na mafanikio uliyapata?
Walinipa hela nyingi sana. Walinipa hela nyingi sana, lakini yani nikaona nimekosea sana. Yaani mnaona bora hata ningekuwa kipofu vile vile ningeomba tu.
Pole sana.
Asante. Nilivyoenda nikawafuata, nikamwambia basi nisaidieni angalau hata kumpeleka sehemu tofauti, hata kwa waganga, hata kwa nani. Wakasema hiyo haiwezekani, yani tofauti napo kumtibia, yani wewe mali zako na utajiri wako wote na nini. Nikamwambia mimi sijaanza kupata mafanikio hayo mnaosema je. Kuna viliziki vinaingia lakini bado mafanikio hayajakuwa makubwa hapa hapa, kama inawezekana kubadilika ibadilisheni. Wakakataa. Akasema haiwezekani. Basi yani hiyo ndo hadi leo ndo naomba.
Hebu tumuulize kidogo, anaongea na anasikia vizuri? Maana vitu vingi yeye ndo alikuwa anaona kwa sababu wewe ulikuwa uone. Sawa. Mdogo wako anaitwa nani? Okay. Maana jina yake sifahamu. Nashindwa hata jinsi ya kumuita. Haya, mdogo mtu, mambo? Pole.
Asante.
Unaitwa nani vile?
Kwa majina naitwa Thomas.
Haya, Thomas kakatu. Pole kwanza kwa matatizo na changamoto ambayo yote mmempitia. Pole sana.
Nashukuru. Nashukuru, lakini nauma sana. Angekuwa hata mtu mwingine asingeweza kuvumilia kwa kitendo ambacho alichofanya ndugu yangu. Sijaridhika nacho. Napitia wakati mgumu sana. Kuna wakati nashindwa kujizuia, lakini sijajua kwa sababu ya umaskini.
Haya. Kaka mtu hapa anasema yeye alikuwa haoni na wewe ndio miongoni ambao ulikuwa unamsaidia kumuongoza njia, kumuonyesha kwamba pita hivi pita hivi. Baadhi ya matukio ambayo yeye alikuwa anayafanya kipindi aone, wewe ulikuwa unaona, ulishindwa jinsi ya kulitatua changamoto mapema?
Hapana, kutokana na kaka alivyoweza nielekeza, yani vitu ambavyo nilivyokumbana navyo nilishindwa kuelewa, lakini ugumu wa maisha pia unachangia, na hali ya kaka alivyokuwepo ilinipasa nifanye hivyo, lakini si kwa kutaka. Nilizani kwamba labda suluhisho la yote tukifanya hivyo itakuwa mwisho wetu wa matatizo na changamoto ambazo tunaweza tukazipitia kakaangu pamoja na mimi. Kumbe ni hakuna chochote zaidi ya kuongeza changamoto. Na mpaka sasa hivi ninavyosema kwamba napitia wakati mgumu sana. Kuna wakati nitamani hata nife, lakini siwezi. Kuna wakati nitamani, nilifikiria kwamba jamii itaniona vipi. Kuna mambo ambayo tunayaona ambayo sio ya kibinadamu kabisa.
Mambo gani? Na ilikuwa wapi? Make anasema, make ni mnasema mmetokea Kyela na alipelekwa sehemu ambayo haijulikani, yeye haijui. Labda wewe ulikuwa unajua ni sehemu gani ambayo mnaelekea?
Hapana, sikuweza kujua kwa sababu tuliingizwa ambapo sehemu kama andaki. Kulikuwa na kiza kirefu, kiza kinene sana ambacho kilitanda, lakini niliona watu tu ambao sura zao walikuwa wamezifunika, lakini sikuweza kuwajua. Lakini Tulivyoingia nilikuwa nasikia tu sauti kwamba yeye ndo alikuwa mwenyeji wangu, yeye ndo alikuwa anajua vitu vyote ambavyo vinavyoweza kuendelea. Lakini baada ya hapo ndo tukio likaweza kutokea. Iliniuma kwa upande mmoja na sikupendezea kabisa kwa ile tukio ambalo nimeweza kufanyiwa kwa mtu yeyote yule.
Pole sana.
Asante.
Haya, kaka mtu anasema bado hautaki kuacha hivyo na anakuambia labda uache, lakini bado unaonekana hiyo hali imekuaffect. Sasa ushaichukua jukumu la kusema bwana niache hiki kitu, kama unavyosema kwamba sio kitendo kizuri?
Mara nyingi nimejitahidi nijaribu kuacha hiki kitu, lakini nashindwa. Ni kweli hapo nyuma nilikwambia kwamba nitamani hadi kujiua, nitamani kuchukua maamuzi ambayo ni magumu sana, lakini kuna wakati najifikiria kwamba maamuzi ambayo naweza kuchukua sasa hivi ni si sahihi kwangu. Sijui nifanye nini mpaka niache au ili jambo niweze kulisahau, lakini haiwezekani. Ni kweli kuna muda naweza nikamsumbua, inanikuta tu hii hali, lakini inaponikuta hii hali nakuta sometime naweza nikamwambia nahitaji mahitaji fulani na fulani na fulani, yeye mwenyewe anajua, lakini si kwamba mimi napenda, lakini inanilazimu nifanye hivyo, na nikishakifanya kile kitu nakuwa tayari nimeshalizia mwenyewe.
Haya kaka mtu, turudi hapa. Mwaifunga. Sasa tunatamani kufahamu ukuwahi kuchukua jukumu kwamba bwana mimi nipeleke hospitali, kwa sababu haya matatizo mwanzoni tukishaona kwamba da hili tatizo niliwahi kulikata, unampeleka hospitali, wanachoma sindano, wanamsafisha, hiyo hali inakuwa hatamani tena kurudia. Au kuchukua ile jukumu au wazo la kwenda kumpeleka hospitali ilikuwa alipo, wewe ulikuwa unawaza tu mambo ya kwenda kwa waganga?
Nimefanya kila kitu ili nimsaidie. Nimefanya kila kitu ili nimsaidie. Nilifanya kila kitu ili haondokane na hiyo adha, hiyo adhabu ambayo anakutana nayo. Lakini imeshindikana. Imeshindikana, nimetafuta hadi watu wa psychology. Nimejaribu kuongea naye lakini imeshindikana. Nikawa sana nalazimisha hadi wakati mwingine wanawake na waleta ndani. Unaelewa? Lakini amekuwa kama mtu fulani hivi ambaye hapendi hivyo vitu. Unaelewa? Yaani
Kumletea wanawake mdogo wako ili wambadilishe asiwaze tena.
asiwaze, yani ajione kama yeye ni mwanaume sasa. Yaani hiyo hali aliyokutana aliyokuwa nayo sio hali ya kawaida. Lakini imekuwa ni tofauti. Yaani hana hisia kabisa.
Ushaiwaza kwamba sawa, nilikosea, niende labda kwenye nyumba za ibada, labda msikitini au kanisani,
Sijai kuwaza. Ila nafikiri hiyo ndio itakuwa nafasi yangu ya mwisho. Yaani nafikiri kwenda kanisani. Hiyo ndio nafasi yangu ya mwisho.
au unaogopa, unahisi kama utarudi kwenye upofu?
Sijajua. Lakini kama itakuwa hicho ni kitu pekee ambacho nachoweza kufanya nikamsaidia, niko tayari. Niko tayari.
Yaani urudi kwenye upofu na mdogo wako hali yake irudi sawa.
Niko tayari. Niko tayari. Kama ndo hivyo yani atarudi, niko tayari. So yani ni heri nisimuone kuliko ninavyoendelea kumuona. Yani
Mara mwisho wewe kumuingilia ilikuwa ni lini?
kama wiki. Kama wiki.
Wiki katika.
Kwa hiyo unamuingilia mara moja tu ili mambo mengine.
Yaani sasa hapo mimi mara nyingi nikishaona anasumbuaga wanaondokaga. Yaani sikai kabisa nyumbani.
Unamfungia kwa sababu umesema hutaki watu wengine wamuingilie tofauti na wewe, kwa sababu unamuonea huruma mdogo wako au upendi kinachofanyika kwa mdogo wako. Wewe unafanyaje unapoamua sasa kuondoka?
Huwa namwandaa tu kisaikolojia. Yaani kwamba labda nikirudi labda itakuwa fresh au itakuwa fresh. Kwa hiyo ninachofanya mimi naambia tu hapa nina dharura inabidi niondoke. Kwa hiyo namwachia baadhi ya vitu nahisi kwake ni muhimu. Ambayo ukirudi kila kitu kitakuwa kiko nini. Alafu pia yeye mwenyewe pia sio mtu wa kutembea tembea kama watu wengine. Kwa hiyo mara nyingi wiki nikiondokaga mara nyingi wiki nikiondokaga huwa nakaaga na wasiliana naye tu kila siku, na kisha kila siku tunafanya mawasiliano.
Sasa tunataka tufahamu vitu vingine. Sasa umeamua kuweka wazi, na katika hizo harakati zote mlivyokuwa mnahangaika, hujatuambia mambo ya familia, baba, mama, mlikuwa ni watoto wa aina gani? Mlilelewa vipi? Watu wanaweza kujiuliza.
Sisi wazazi wetu, mama alikuwa Mtanzania na baba alikuwa Malawi. Sisi mzazi wetu wa, yani amini baba aliliwaga na mamba
Tony.
mtoni, kabaki mama. Mama naye alifariki tukiwa bado mdogo na kama miaka kama 12 hivi, kama 12 alifariki. Sisi tulikuwa tunaishi kwenye nyumba moja hivi, sababu pia alikuwa kama anafanya kazi kwenye shule, is a garden shule. Kwa hiyo shule ikampa kama nyumba hivi ambayo itamfanya yeye awe karibu na maeneo ya shule, sababu wakati mwingine usiku anaamka usiku aenda kusafisha hivyo. Kwa hiyo akamwona kama, kwa hiyo akampa nyumba ambayo inaishi ipo karibu na maeneo ya shule. Kwa hiyo baada ya wao kufariki, sisi shule kama shule ikajitolea sisi tuendelee kukaa pale, lakini sisi wenyewe ndo tu tuwe tunajihudumia.
Poleni sana.
Asante.
Kwa kule ni mpakani kule boda ya Malawi. Kwa mama alikuwa ni Malawi, baba ndo Mtanzania.
Baba ndo Malawi, mama Mtanzania.
Mbona Mwaifunga ni jina la Kinyakyusa?
Maifu?
Ile tumechukua kwa mama.
Hilo?
Ile tumechukua upande wa mama yetu. Yeah. Kwa sababu mama babu yake, maisha ambayo tulopitia tuliaswa na kakangu, alikuwa mtu ambaye ananihangaikia sana. Mama yetu alikuwa ni mtu ambaye kutwa hapendi kutuona wanawake tunateseka. Alikuwa mpambanaji sana. Siwezi kumsemea vibaya hata siku moja. Namwombea sana mama yangu na babangu kwa alipo. Mwenyezi Mungu asipumzishe nafsi zao. Kusema kweli, walikuwa ma gentleman. Walikuwa wachoki na kila siku walituambia kwamba wakimsi kakaangu kwamba asije kuniacha hata siku moja. Ndio maana unaona majina yetu yapo hivyo.
Haya, kwa hiki ambacho kinaendelea, mama au baba huko walipo, sawa. Kwa hiki ambacho kaka na mdogo mmekifanya na mnaendelea kukifanya, unafikiri kinampendeza au kinawapendeza wazazi?
Sio wazazi tu, hakuna mtu ambaye kinampendeza. Yaani kama sio wenyewe kinatuchukiza, hakuna mtu ambaye mwingine kitakachompendeza. Hakuna. Nafikiri uko aliko hawana amani kabisa.
Haya.
Unaambia nini sasa hivi jamii ambayo labda inatamani kuwasaidia kwa hiki kitu ambacho kimetokea, au mawazo yao, kitu gani ambacho kifanyike ili kukomboa ili pepo ambalo linaendelea katika familia yao?
Kitu cha kwanza ambacho natamani wamsaidie mdogo wangu. Yaani yote ambaye anajua anaweza akampa msaada, amsaidie kwa gharama yoyote ile, amsaidie mdogo wangu atoke kwenye hiyo hali ambayo anayo. Sio kama anafanya anapenda, yani muda mwingine namuona kabisa haridhiki kitu ambacho anafanya, ila kuna msukumo ambao unamsukuma afanye. Kwa hiyo kama atatokea mtu wa kumsaidia, basi amsaidie. Amsaidie. Yani kitu ambacho nachoomba kwa gharama yoyote ni kusaidiwa tu yani. Hivyo.
Haya, turudi kwa mdogo mtu. Unatamani kuacha hiki kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yako?
Sema kweli natamani niache sana. Na nikipata msaada kuweza kunisaidia nikaacha hivi vitu nitashukuru sana. Namuomba Mungu kila siku pia ni jaribu aniweze kunisaidia niache haya mambo. Tamani nimrudie Mungu, na pia kakaangu nimeshamshawishi sana kumrudia Mwenyezi Mungu. Na imani kwa upande mmoja amenisikiliza. Ila napenda kutoa ujumbe kwa jamii ambayo inatutazama sasa hivi kwamba si kila mtu ambaye anafanya mambo haya anapenda, bali ni maisha tu yanamfanya kuwa hivyo. Usimlaumu mtu, haujui alipotoka ni wapi, ni mambo gani ambayo aliweza kupitia. Usimwadhibu mtu kwa kosa lake hata moja, wala usiangalie mapungufu ya mtu. Wewe fanya jaribu, kama unaweza akabadilika, basi mshike mkono. Ni hivyo tu kwa jamii. Napenda kuwashauri kwamba ambao wanaweza kuwafanyia mambo kama haya ya unyanyasaji wa kijinsia.
Pole sana. Ni jambo ambalo linaumiza na mpaka tumefika hapa na tumewafikia hapa ni jambo ambalo linaenda kuisha na msaada utafanyika. Huenda tukawapeleka kwa nyumba za ibada au kwa mashehe, kwa wachungaji, manabii mbalimbali, wakafanya dua zao, mambo yakae sawa kabisa. Na hata hiyo mizimu ambayo wameenda kufanya maagano huko ikapotea kabisa. Uko tayari kwenda kanisani
Niko tayari. Niko tayari kwenda, niko tayari.
na baadhi ya vitu vyako vikapotea na ukarudi kwenye upofu kama ulivyosema, bora usione, lakini na huenda labda Mungu akafanya wepesi ukaendelea kuona na hivyo vitu vikatoka kwa mdogo wako.
Niko tayari. Niko tayari kwenda kufanya maombi, niko tayari kupoteza kila kitu, niko tayari. Niko tayari mimi.
Haya bwana, nadhani tutakuwa tumeelewa. Kwa wale watu ambao labda wametutazama na wameguswa na hichi kitu, mtatoa ushauri wenu hapo, lakini kikubwa tutafanya jitihada zote za kuwapeleka labda kanisani au msikitini au kama kumuita shehe au kumuita mchungaji wafanyie maombi. Tutajua kitu gani ambacho kinaendelea, lakini sio kwenda tena kwenye nguvu za kishirikina huko, huenda tukaendelea kumuumiza huyu mdogo mtu.